Haya, leo tena tuko na mama hapa ambaye tunamwona mbele. Watu watajiuliza ni nani na kwa nini tupo naye sisi hapa Foxe TV. Lakini tupo naye kwa sababu ya mambo mengi ambayo yameendelea, na watu wengi wanasema kama tunataka ukweli basi tumuulize nani, jirani. Jirani wa huyo aliyokuwa anasema ni jirani yake bibi. Sasa huyu ndio jirani wa yule bibi wa miaka 60 na kuna mambo mengi sana ambayo leo tutakuja kuyajua na tunataka tufahamu ukweli wote wa mambo ambayo yanaendelea. Ni kweli jirani yake bibi, na ni kweli bibi ana utajiri, kwa sababu aliongea vitu vingi sana jirani na alikuwa anamsifia, walikuwa wanaishi vizuri, sijui hivi na hivi na hivi, mambo mengi sana hapa tutamuuliza kinini kilichotokea na kinini ambacho yeye alichokiona kwamba huyu bibi mpaka anaongea kwamba yeye ni maskini. Habari za sasa hivi mama?
Nzuri tu mwanangu.
Heshima yako.
Marahaba.
Sasa tungependa kufahamu, unajua sisi hatukuwahi kuongea na wewe kabisa ushahidi, lakini watu wanakufahamu wewe ndo kama jirani. Kuna majirani wengi sana, lakini wewe ndo watu wanakufahamu kama jirani. Sasa sijajua kama jirani ambaye tayari ulishapangwa au ni vipi. Tunataka tufahamu yote.
Kwanza kwa jina naitwa Mama Kambili. Sawa? Huyu mama ni jirani yangu kweli. Sawa? Na ni kweli yule ni mwanamume wake ambaye tulikuwa tunamuona tangia awali, na tangia awali niliongea kama jirani kwamba huyu mtu anadanganywa na huyu mtoto. Vijana sasa hivi wavivu kufanya kazi. Vijana wanapenda kulelewa. Na ndio maana nilitamka na ninarudia tena na tena na tena kwamba vijana wengi wanaharibika kwa mashoga, kwa kutaka kulelewa katika maisha yao. Awali nilisema dadangu kapotea, lakini hata mate nimetema hajakauka, hata mkono hujapiga chini. Yale niliyoongea leo ndio amejitokeza. Leo bibi anarudi kwenye mitandao, kadanganywa, ye maskini, ye zile zote kiki, hana umaskini, hana nini, 200 anayo, ugali anao, sawa, ila anaamua atajirudisha vipi kwenye mazingira ya binadamu. Ule mtoto kampiga, na inawezekana kampiga hela nyingi, sio kidogo, na ndio maana mama kachanganyikiwa, kaa chizi saizi. Lakini ukweli kwamba yule tulimwambia mapema, dada achana na hivyo. Na watu wakaniambia ni mshauri, nikamwambia yule ashauriki, mapenzi yamemnogea. Mwisho tukaonekana si wabaya, tunatokana kwenye mitandao tunamuonea wivu. Nilimwambia dada yangu, ushakuwa mtu mzima, rudi kwenye dini. Simama kwenye ibada. Kama hiyo hela inakuchezea inakuwasha hela nyingi, toa sadaka, toa zaka. Eka amali yako ya kesho. Lakini hakunielewa bi mkubwa mwenzangu. Mara kwenye pete. Mimi niliwaambia kwenye pete siendi, walienda watoto. Ukiangalia na yule baba mwanamume wote hawana haya, wote mtoto na baba yule walijipanga, wamdhulumu yule mama, mzee lile lina njaa, wazee wa mjini, si unajua hivyo kwa matapeli matapeli. Kwa hiyo ile issue wametengeneza na mwanae, wamburuze mama watu, kaburuzika mpaka kafilisika, mweupe kaachwa. Saa hizi tena anatanga tanga na dunia. Oh, mie maskini nimecheza naye bondi, sijui ananiambia atanilipa. He? Mimi sijui kama kumbe alikuwa anatongozana kwa kucheza mchezo. Mimi najua ni wala wake kweli au ni mwanaume wake, na ndoa zimeenda kufungwa. Na nilisema jamani, hizi ndoa hazitadumu kiubinadamu, kwa sababu yule mtoto ni mdogo.
Kwani wewe kweli ni jirani, unaona kabisa walikuwa wanaishi pamoja nyumba moja, wanatoka asubuhi na
Jamani, na gari wanapita hai. Mimi nikasema nikisalimiwa na yule mwanamume siitiki. Ila nikisalimiwa na ndugu yangu nitaitika. Yule bwana akiniita shemeji, mimi sina ushemeji naye. Mimi ujinga ujinga sipendi. Mimi mambo ya kipumbavu siyapendi. Mimi na uzee wangu mbona nimetulia na familia yangu. Eh? Mama mjane ambaye nalea wajukuu zangu tangia 2014 kafa mme wangu. Mpaka leo nimesimama mimi kama mimi Mama Kambili na maisha yanaenda. Sawa, kwa kujiheshimu na kwa kuheshimika. Sasa yeye mzee mwenzangu ashindwa kujiheshimu. Miaka 60, mtoto miaka 27, wapi na wapi? Hebu niambie, eh? Kama sio kujizalilisha, mtu mzima uliochoka, kwa nini? Mashavu yanakuporomoka. Unaenda kutafuta kitu gani? Leo jimu, leo vipensi, vipensi leo vimemwishia hewani. Vimemtokea puani. Hey, mjini hapa shauri yake. Kapigwa changa la macho. Aibu kwake, aibu kwa yule mtoto sheni. Aibu si kwake. Nimemkuta mimi kituo cha polisi.
tunataka hiyo moment ya kukutana hiyo kituo cha polisi, kwa sababu yeye alisema alikukuta kituo cha polisi kweli, na alisema wewe hakufahamu kabisa, ila mlionana kituo cha polisi wakati anaenda kuchukua RB.
Ni kweli tumekutana. Mimi nimetoka kituo cha polisi kwa shughuli zangu. Nafika getini namuona yeye. Tukasalimiana, tukaongea.
Akisema mimi naye hatujuani jirani atakuwa muongo. Wakati mimi namfahamu. Jirani yangu vipi? Oh, nimekuja kumchukulia shemeji yako Arabi ya nini? Oh, kumbe si kumbe ulikuwa unaigiza. Mimi nilikuwa najua maisha yale, unajua yale ni maisha ya mtu, huwezi kuyafuatilia kiundani. Kumbe yeye kama alikuwa anacheza picha la Kihindi yeye, kama alikuwa anachezea na game. Tucheze game, game limecheza, tena game limemgeuka. Mimi binafsi siwezi kunichezesha kwenye game kama ile, kujizalilisha dunia nzima, kunitia aibu. Mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo mimi simuoni kama yule mtoto ana makosa Sheni, mwenye makosa yeye. Basi hata sema jirani akisema jamani yeye mwenzenu mimi sio shemeji yenu, ila mimi niko kazini. Sisi tungelielewa hilo. Na tusingemsemea vibaya. Lakini alijifanya mahaba ndindindi. Hani tukigeuka hivi hani, hani tena leo yamekuwa hayo. Acha, sio kweli.
Kwa wewe ulimshauri nini baada ya kusikia kabisa kwamba namchukulia Arabi shemeji yako?
Mimi nilimwambia utaichekesha dunia, hakuna mtu atakayeweza kukuamini. Kiukweli mwandishi wa habari, nikiwa mimi mmoja wapo wa kwanza, mimi mwenyewe siamini. Kama walikuwa wanacheza wana mkataba apewe pesa, mimi siamini. Mimi nilikuwa najua yule mpenzi wake, na kwetu tulikuwa tunaumia kutokana na vile vitendo alivyokuwa anatufanyia mtu mzima mwenzetu, lakini mwisho wa siku mtu anakuambia wacheni mwizi, mtu anapewa raha zake, sijui maneno yaliingia mengi, sisi tulibaki tu macho. Lakini mwisho wa siku leo kiko wapi? Mtoto kachukua hamali yake, kachukua riski yake alompeleka pale, kasepa, karudi kwa watoto wenzie. Leo yeye anapiga kelele, anampiga kelele nani? Asilie na dunia, aliye na nafsi yake. Kwa zile tamaa zake. Mimi nahesabu tamaa zake za kimwili, na kama tamaa za pesa angetuweka wazi, sisi tungemsapoti. Kumbe mwenzetu yuko kazini. Kwani kuigiza si kazi kama kazi nyingine? Ili mradi si uvunje sheria, ili mradi si unacheza kwenye heshima zako na hekima zako. Kwa hiyo sisi tusingemlaumu, yuko kazini, hata support tungemsapoti. Lakini yeye hakutuonesha hivyo, alituwetia kwamba ni mpenzi wake kumbe, na kutuonesha kwamba ni mpenzi wake. Alifanya asili. Mwisho ubaya aibu. Leo anadhalilika. Hata akiongea kwenye mitandao hakuna mtu mwenye hekima na busara akamuelewa. Raha nakataa kwamba yule mtoto, na kibaya zaidi mtoto anakuambia mimi mpenzi wangu. Sasa tuchukue ukweli uko wapi? Ile siri ya watu hawa, yeye, Sheni na bi mkubwa.
Huenda labda walikuwa wanalala chumba kimoja lakini hawafanyi kitu chochote au nyumba moja.
Sio kweli. Mimi mtu mzima, kote tumepita huko. Mapenzi ni mapenzi. Mimi nitalala na wewe mwanangu kitanda mpaka asubuhi kitanda kimoja. Tuna matatizo gani? Wagonjwa wa akili au matindikali ya ubongo? Mkalale siku ya kwanza, mkalale siku ya pili, mkalale siku ya tatu. Kulala watu wawili kitanda kimoja. Sawa. Na sasa hivi ndio tuna sifa wazee tunapenda watoto wadogo. Walale siku ya kwanza, walale siku ya pili, walale siku ya tatu. Ah, masiala jamaa, hata kipofu pia kwa kupapasa naye pia, huyo kiziwi pia kwa kusikia pia atajua hapa ndani kuna watu. Asitutanie bwana, aibu tu. Mimi namsupport Sheni. Yule mtoto mimi nampa big big up kwa show aliyoichezea. Mimi nimeipenda kwa sababu iwe onyo kwa mama wengine kama sisi, tusiingie kwenye tamaa za kipumbavu kama zile, kwa pesa zetu tukafanya matumizi mabovu kwa pesa zetu. Kwa yule mtoto kumchukua yule mama kumpiga visenti vyake afu kumwacha vile vile, yote heri. Sasa mtoto wangu mimi nimelala naye, anakataa kitu gani? Na ukiangalia mwanzo wa mchezo tulikuwa tunamuona mtu na mpenzi wake, na alikuwa anajitipaka mwenyewe, mara aende saluni, mara jimu, mara mnunulie kibenzi cha gari. Si leo tuambie maskini. Mimi sina kata kwa sababu namjua hana umaskini. Hana umaskini.
Au kuna kitu mumeingiliana, unamchukia yule mama?
Yaani nampenda afu mpaka leo
Sababu yeye anaomba msaada, watu wamsaidie, ni maskini, hajiwezi, hana mbele wala nyuma, na kweli maisha yake mpaka kukanga miogo kwenye mafuta hana.
anatuektia bwana. Mimi sasa hivi ndo nitajua anacheza picha la Kihindi. Anacheza game. Ukweli ndo huo. Ajifunze siku nyingine sana. Na wajifunze, sio yeye. Sisi watu wazima wote tunajijua tuna umri wa miaka 50, 60, 70. Tujiheshimu, tujielewe, tujitambue.
Ishai kutokea wewe umempenda kijana?
Mimi nimpenda kijana na namfanyia kazi gani? Na kazi gani mimi hapa? Shachoka hapa nilipo mimi mwenyewe. Shavu linaning'ia namna hii. Hao kijana anayesimamia kucha. Ametamweza wapi? Na masukari na mapresha haya. Nini cha kwenda kujifezesha ngafa mapema nisicheze na wajukuu zangu? Ah, mimi hata nipati. Yeye alijitenda azimu kutaka kwenda kufia leba. Kuna mbegu zinapandikizwa za watoto. Nikasema kweli shoga kaamua mwaka huu.
Mpaka nakutaka kumzalia Sheni. Nikasema haya. Lakini mimi siwezi abadan. Mimi siwezi kwa hatua nilofikia, hatima yangu hapa nilipofika. Kwanza namshukuru Mungu alhamdulillah kwa hapa nilipofikia. Maanake juzi tu nimefanya birthday yangu ya miaka 50. Pati yangu kubwa sana tu nilifanya kwa kutimiza miaka 50.
Ulimwalika naye jirani yako?
Jirani yangu walikuwepo, majirani zangu wengine walikuwepo, watoto vijana. Nilifanya pati ukumbini kubwa tu. Kubwa sana yani. Kwa kufurahia miaka yangu, nikaenjoy na watoto wangu na wajukuu zangu. Leo yeye mwenzangu na miela, na niko sina senti, lakini nilifanya kitu kikaonekana kitu. Sasa saizi ndio baki nitulie chini niangalie mbele ya Mungu yapi hatima yangu iliyobakia, maisha endelee. Nikutake mtoto mdogo kama yeye wa kazi gani? Ah, susubutu.
Hamna mtoto mdogo ambaye alikuwa anakutamani?
Watoto wapo sasa hivi ndio maisha yao. Na hivi na sisi pia wazee tuna simu kubwa, tukiingia kwenye mitandao tunaona mtoto atakuwa mke. Sasa hivi mnastahili ya mke. Mke mambo, mtu anakutaka hivyo ndo anakwambia mke. Si mimi naangalia kama mimi mtu mzima anacheka tu. Wewe mimi nina mvi kila idara na mvi. Wewe leo kaniambia mimi kwamba eti mke, mtoto ana miaka 20 18, wewe mke wewe unatoka wapi kwa mfano? Basi naona dunia imekwisha. Ila na nyie vijana pambaneni, mtafute maisha. Mtaumia. Hamumjui yule mzee lake kaitafuta kwa misingi gani? Mtu alikuwa na mume kafa, hujui kilichomuua nini? Wewe unaenda kuingia mzima mzima tu. Wanangu mtakufa. Pambaneni. Pambaneni, jitumeni. Haya maisha. Haya maisha kulelewa haya. Yaacheni. Hani mwacheni Zuchu na hani yake. Yuko uwanjani anajiachia, anatafuta hela Zuchu. Sasa yule Zuchu mwacheni awe Zuchu, mwenzenu anaingiza. Na nyie pambaneni. Msipende mteremko. Mteremko mbaya mbaya mbaya. Sasa hivi yani dimbwi la mashoga. Watoto wa kike wanasagana, watoto kiume wanafanya wanatembea. Ili mradi nini? Riski. Pambaneni, acheni kujizalilisha. Acheni kujizalilisha. Huo ndio ukweli. Lakini bibi asiongope kwamba yeye akamshtaki Cheni nani Sheni kamshtaki. Kwani asimshtaki wakati wanatongozana? Leo ameachana ndo akamshtaki na kuingia akilini. Yesu unaiongopea dunia.
Haki yake, anamtukana mtandaoni, yani alitaka yani vile walivyoachana au walivyokorofishana kwamba asingemsema vibaya kwamba ni mchawi, anamsema yeye sijui labda amelala naye sijui hivi na hivi, bibi labda eti malaya sijui hivi na hivi.
Sasa naomba nikuulize kitu kimoja.
Mtu mzima kama leo unamuita malaya, kwa nini asiende kushtakiwa?
Kwa nini Sheni? Kwa nini asinitukane mimi Sheni? Kwa nini sinitemii mchawi? Kwa nini sinitemii sina nasaba naye. Yule alikuwa na nasaba naye. Kuna wamama wangapi? Nani mwanangu alitukanwa na Sheni? Lakini yule kuna connection baina ya mama na Sheni. Iko hivyo. Kwa hiyo mama akubali akatae pa kukwepa kwa hili hana. Ukweli ndio huo. Hana pa kulikwepea. Aibu hiyo ya kuifuta hana. Hata kama Sheni angempa milioni na, lakini bado aibu yake iko pale pale. Kujifezesha tayari kashifezesha. Dunia nzima YouTube amemuona. Sasa hata mimi nikikupa 500,000 600,000, wewe itakusaidia nini? Ndio itafuta. Sio kweli. Aibu kaipata mwanamke mwenzangu. Nampa pole. Nampa.
Anasema watoto wake ndo hawajapenda hivyo vitu, anaendelea tena kumtukana, na wale watoto wote walikuwa wamepangwa, yeye hana pesa yoyote. Mama Kambili, hebu tuweke huru hili kitu na sisi tusijue baadaye tunakuja hapo na wewe baadaye unatugeuka unatuambia ulipangwa na hii umepangwa.
Mimi nasema hivi. Nilisema mwanzo, watoto wako Ulaya, maisha ya Kiulaya, si umenielewa eh? Asialete Tanzania. Jamani mimi niliongea sana kwa kweli. Waandishi wa habari. Nilisema hivi, mtoto wa kiume ana uwezo wa kusimama kwenye ukuta pale akajisaidia. Mimi mtoto wa kike sina uwezo wa kusimama pale mtu mwingine anapita nikachuchumaa. Siwezi. Lazima mimi nijistiri, nitafute sehemu yenye uchochoro nijifiche. Si umenielewa na maanisha nini? Nikiamaanisha kwamba tangia awali hili jambo yeye angekuwa hakulitaka kupendezewa nalo, wakati sisi tunalipiga vita angeacha. Watu tungejua kweli kaiti. Lakini jambo limekwenda mpaka ukingoni, leo unakuja kutuambia utufungue macho, sio kweli. Nani atakuelewa jamani? Nani atakuelewa?
Na yule kijana anasema baada ya kuona labda yule kijana anajirudi kwa mke wake, anaona kama anataka kupinduliwa hivi, ndio labda akaamua kusema ukweli, kusema hivi.
Yule na imani mimi tangia nisema yule inawezekana na mkewe na baba yake na mama yake. Wale ilikuwa timu hii. Mjini watu wanatafuta maisha.
Mjini watu wanatafuta ugali. Sawa. Kama mjini watu wanatafuta ugali, hivi mimi naye tunaweza tukashindwa mwanangu we. Lile zendo lishakupenda, japo mimi silipenda, lakini ugali upo mie sina. Ah, mwanangu achukue riziki yetu. Tutaacha kufanya hivyo. Sasa hivyo vitu vipo. Yeye akija kutuambia ile game imechezwa, mimi nakataa. Sababu tulipambana mwanzoni kumsaidia, lakini alitukataa. Leo utaniambiaje game? Mimi sielewi. Kama ni game
Lakini babake naye anasema kwamba yule naye amepangwa.
siwezi jua. Kama Sheni kampanga babake, hilo siwezi kutambua. Ila najua Sheni pale alifuata riski, na kama kafuata riski, Sheni ana uwezo kukaa na mkewe. Wewe tulia, mama na mizigo, twende tukachukue riski pale. Hivyo vitu kimjini mjini mbona vipo na vinafanyika tu sana tu, ili mradi nyinyi mmefanya nini? Mmekubaliana. Yaani hapa yote kama ni kweli game, kilicholeta shida labda mama kwa vile kupewa mzigo wake. Inawezekana kwa Sheni. Laiti angepewa mzigo, mama asingeongea chochote. Na maana hii story ingebaki kuwa story. Wala tusingepata faida aina yoyote. Ila baada ya kunyimwa mzigo ndio tena haya yote.
Mzigo gani?
Fedha labda alikubaliana, labda fedha. Labda fedha ya kufika kiwango alichokuwa anakitaka mama. Kitendo cha kujianika kama vile kama kweli anacheza game, lazima aumie.
Na ndio anachosema kwamba ilikuwa ni game na ilitakiwa apewe pesa, lakini hajapewa pesa, naona kama anadhulumiwa, ndipo akaamua kuongea hivyo.
So issue na wala sio kesi. Sikenda polisi, Sheni si ataitwa, watakaa mezani watayamaliza. Tufanye hivyo yani.
Na ushauri wako wa mwisho sasa,
Ushauri wangu mwisho, siku nyingine akome tamaa za kijinga ambazo zina kichwa la miguu, aache. Yeye ni mtu mzima. Unapotaka kufanya jambo, geuka nyuma kwanza, agana na nyonga, muulize hata mwenzio. Mtu mzima mwenzio mimi nimefuatwa na fulani, kacheze 1 2 3. Je, hii inanifaa? Sio unajiriski. Maana yule kajiriski. Sasa hivi anafedheheka. Wamama kama sisi, unapoletewa kitu ambacho unaona hichi kina changamoto mbele ya safari, usiangalie mbele, angalia kwanza hapa, je, itakuwaje? Je, nikishasogea mpaka kule mbele, je, hii mantiki kwangu itaniletea maana au itanichafua? Unaacha. Kwani pesa inatafutwa, lakini utu hautafutwi. Nimemaliza mwandishi wa habari.
hii kubwa leo, sijui atajibu nini huko.
Watajua wenyewe wakichamba wakitukana. Mimi ukweli wangu ndo huo, kwamba mzazi, na niliongea tangia awali kwamba mama, unachokifanya sio sahihi, umri, age yako na unachokifanya vitu viwili tofauti. Kama jirani niliongea. Sasa waliosoma leo watatoa majibu. Niliongea sikuongea, nilimsema sikumsema. Nimemaliza.
Haya bwana, huyu ndo Mama Kambili na tunamfahamu kama jirani. Leo tumepata bahati ya kuongea naye na kuzungumza yale yote ambayo watu walikuwa wanatamani, walikuwa wananiambia bwana, wanaweka comment nyingi sana kwamba mfuate jirani, tunataka tujue ukweli wote. Jirani ndio kaongea hapa. Sasa sijajua ndio ukweli huo au kuna vitu vingine ambavyo navyo hatuvioni vizuri vikienda sawa. Tutajua jinsi gani ya kufanya. Tutamfuata pia bi mkubwa tujue, kwa sababu bi mkubwa anasema kabisa hajawahi kumuona huyu jirani, lakini alikuwa amesikia tu kuna jirani ambaye ameongea vitu vingi sana, na mwisho wa siku alikiri kabisa kwamba alishawahi kukutana naye, amekutana naye kwenye kituo cha polisi wakati anachukua RB ya kumkamata Shine, lakini ndo mwanzo wa kumfahamu yeye pale, na wakaongea vizuri, wakakumbushana kwamba bwana ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini sasa yeye anatuambia walikutana kama majirani kutokana ndo sehemu zao za watu ukaribu karibu nyumbani, wakakutana kituo cha polisi. Amefunguka vitu vingi, nadhani tutakuwa tumemwelewa. Huu mzozo ni mzito na hii kesi jamani ni kubwa na ni mzito sana tukianza kuifuatilia na kuisikiliza vizuri. Sijui hata tusemaje, ila yetu ni macho na masikio na ushauri mzuri na kumshauri vizuri yule bi mkubwa ili apate haki yake anayosema.